Mheshimiwa Tulia amesema hayo alipokuwa akitolea ufafanuzi miongozo miwili iliyowasilishwa bungeni hapo na baadhi ya bunge akiwemo Mheshimiwa Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa Katiba na Sheria, alitaka kujua uhalali wa bunge wa upinzani kuendelea kulipwa posho na mishahara wakati kila kikao kikiongozwa na naibu spika wamekuwa wakitoka nje.
Si sahihi wala halali kwa mbunge kupokea posho na mshahara bila ya kufanya kazi. Kama kiti kilivyoamua katika uamuzi nilioutaja, vitendo hivi vya kutoka ukumbini makusudi baada ya kujisajili havikubaliki. Nazidi kusisitiza kuwa ipo haja ya siku zijazo kurekebisha sheria tulizonazo ili kukabiliana na hali ya namna hii na kuweka utaratibu mahususi utakaowezesha kila mbunge kulipwa posho baada ya kutekeleza majukumu yake ipasavyo na sio kuandika kuhudhuria katika mkutano na vikao pekee. Huu ndio mwongozo wangu.
Pendekezo hilo la naibu spika la kurekebishwa kwa sheria linaungwa mkono na Mheshimiwa mbunge wa Mkuranga Abdallah Ulega ambaye anasema ni vyema sheria zibadilishwe ili kurudisha heshima kwa kiti, kwani kitendo kinachofanywa na wapinzani kwa sasa sio cha kiungwana.
Kwanza mimi naunga mkono maelekezo yaliyotoka kwa naibu spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhusiana na kuzitazama upya kanuni zetu za uendeshaji wa bunge. Sisi tumetumwa na wananchi, na kama tumetumwa na wananchi ni lazima tuwatendee haki.
Mheshimiwa Peter Msigwa ni mbunge kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ambaye anasema bunge linaongozwa kwa misingi ya sheria na kanuni na sio kweli kuwa mbunge katika kutekeleza majukumu yake ni lazima aingie bungeni. Zipo kazi nyingi za kibunge zinazofanyika nje ya ukumbi wa bunge.
Unapokuwa bungeni haimaanishi lazima uwe ndani ya bunge. Kuna wakati bunge huo linaendelea, watu wengine wako kwenye vikao vya kamati. Kwa mfano muda mwingi sana kamati ya bajeti inakuwa huku inachambua bajeti inavyoendelea. Kwa hiyo mtu kufanya kazi za kibunge sio lazima uwemo ndani, na tumezungumza mara nyingi, kuna watu wanakaa mle ndani. Sasa hivi tumeshaingia bungeni karibu miezi 8, hawajawahi kusema kitu chochote.
Ni mwendelezo wa vikao vya bunge hapa mjini Dodoma, na wapinzani wameendelea kutoka nje kama ilivyo ada, lakini taratibu zingine za kibunge zimeendelea kufanyika kama ratiba inavyoelekeza. Nikiripoti kutoka bungeni Dodoma, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.